Ndugu zetu wote tupige simu namba 114 wakati wa dharura. Usianze kuzunguka kwa ndugu, usianze kuzunguka sijui kwa nani kwa nani. Piga simu moja kwa moja zimamoto. Na kwa mwendo huu sasa nitoe taarifa pia kwa wale ambao wanapiga simu za zimamoto kwa masihala. Wako ndugu zetu Watanzania wenzetu, anapiga simu alafu anauliza tu, anataka kujiunga na Freemason, mwingine anauliza mambo ya ajabu. Lakini wako Watanzania ambao wanapata shida za kweli kabisa za kuunguliwa na moto. Wakati wanapiga wanakuta simu iko busy, kumbe ambaye anaitumia ni yule anayetukana, ni yule anayeomba wachumba. Kwa kweli tunawaomba sana Watanzania tuendelee kuelimika, tuachane na hizi tabia. Mji wetu wa Mwanza kama mnavyojua, sehemu kubwa ni milima na sehemu kubwa ni miinuko. Wakati fulani tunapoenda kuzima moto tunakutana na changamoto za barabara, tunakutana na changamoto ya nyumba ambazo zimebanana, hazijajengwa kwenye utaratibu. Kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, sheria namba 14 ya mwaka 2007 ikisomwa pamoja na marekebisho yake namba 8 ya mwaka 2021, kinatoa maelekezo kwamba ramani zote zinatakiwa kuletwa Jeshi la Zimamoto kabla hazijapewa kibali kwa mujibu wa sheria. Nitoe rai sana kwa wote wanaohusika na swala la utoaji wa vibali, wasikubali kutoa vibali kabla ramani hizo hazijasomwa. Ni kwa sababu ya usalama wa anayejenga.
Utaratibu wa watu kutumia namba ya zimamoto kuomba kujiunga na Freemason inatokana na hali ngumu ya maisha. Mfano sasa hivi hapa ajira hakuna na maisha yani kiujumla ni magumu. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba hiyo nayo ni chanzo kikubwa cha Watanzania na watu wengine kuomba kujiunga kwa kupitia namba tu ya zimamoto.